Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, Ngosha TV leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani kabisa hapa naanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa zinaanza kabisa kwa kutujuza kwamba Dr. Mwinyi tuzo ya Nobel fahari kwa Watanzania. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Ndege mpya za ongeza za fufua safari ATCL. Okay, hapa nasema Tanzania ipo imara miaka 22 bila Nyerere. Wasomi wanasiasa wasisitiza aliyosimamia Samia kuzima mwenge Chato leo. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango atoa maagizo matano ujenzi bwawa la Nyerere. Okay, hapa nasema kwamba afya maliasili wataja vipaumbele bilioni 583 za IMF. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani kabisa, hapa inatujuza kwamba Zuchu ataka wasanii wa kike waheshimiwe. Okay, huyo ni Zuchu. Ataka wasanii wa kike waheshimiwe. Waheshimiwe kivipi? Taarifa pia utaipata ndani katika ukurasa wa 21. Hapa nasema Samia kuteta na Twiga Stars. Okay, hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kuteta na Twiga Stars. Okay, naam, taarifa pia kiundani zaidi utaipata upande wa michezo na burudani katika gazeti lako hili la Habari Leo. Huko nako Jangwani nasemaje? Yanga kuwafuata KMC siku ya Jumapili. Okay, hapa nasema kwamba Simba waenda Botswana kwa tahadhari kubwa. Okay, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club yaenda Botswana kwa tahadhari kubwa. Okay, mezani na kuweka gazeti lako la Nipashe. Nipashe linatupasha vipi? Nasema kwamba jela maisha miaka 60 na 30 kwa kubaka mwanafunzi na kurawiti. Okay, na mtefo pia kiundani zaidi katika gazeti la Nipashe utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, usiyoyajua kuhusu Mwalimu Nyerere, wanazuoni mashuhuri waliocheza naye wachambua yaliyojificha. Taarifa hiyo pia utaendelea kuipata katika ukurasa wa pili, wa 11, wa 12, wa 13 na wa 14 katika gazeti lako hili la Nipashe. Yaliyomo ndani kwenye gazeti la Nipashe katika kurasa za ndani utaweza kupata kesi ya Sabaya uhujumu kusikilizwa mfululizo. Hiyo ni kesi ya uhujumu uchumi namba 27 inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya huyo Sabaya. Kwa hiyo utaipata taarifa katika ukurasa wa 3. Hapa kama ofisi za Chadema zateketea kwa moto, watu wasiojulikana na wamevunja ofisi ya Chadema na jimbo la ni jimbo huko jijini Dar es Salaam, kwenye jimbo la hiyo sema taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Ofisi za Chadema za teketea kwa moto, ni wapi na ilikuwaje na ni vipi? Taarifa nayo kiundani zaidi katika uchambuzi katika yaliyomo yamo kwenye gazeti lako la Nipashe kiundani zaidi, ukifungua katika kurasa za ndani utaipata hiyo taarifa pia nayo kiundani zaidi. Hapa kama serikali yapata dawa ya uhaba wa mbolea, hiyo baada ya waziri wa kilimo Profesa Abdul Mkenda anasema serikali imepata kufufua kampuni ya mbolea ili iweze kusaidia nini? Ukizama ndani unapata taarifa na kiundani zaidi. Machinga mwisho Oktoba 18 huko jijini Dar es Salaam. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, hapa mahakama ya bariki kufungua maombi mapitio tozo miamala. Okay, hiyo ni mahakama ya bariki kufungua maombi mapitio tuzo miamala. Naam.
Naam, hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Cristiano Ronaldo CR7 afunguka ataka makubwa yapi? Ukizama katika ukurasa wa 21 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Samia, Twiga Stars mmetupa heshima. Hiyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asema Twiga Stars mmetupa heshima. Ni ipi hiyo? Ni wakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars zaidi ya shilingi ya Taifa Stars ya wanawake zaidi ya shilingi milioni 50 zimepatikana kwa ajili ya kulipa zawadi timu hiyo iliyokuja na ubingwa wa mashindano ya COSAFA. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan alisema amefurahi sana kuona Twiga Stars imewakilisha vyema Tanzania katika mashindano hayo, na baada ya kurejea jijini Dar es Salaam atakutana na nyota hao na kuwapa zawadi kwa sababu ya ushindi walioupata. Huko nako Simba Sports Club wanasemaje? Simba wanasema tutaivaa Janweng kibabe. Hiyo ni mipango na mikakati ya kamilika, lakini ya ahidi nini? Ukizama ndani pia unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Naam. Hapa nasema kwamba gazeti la Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba sababu makinikia kutosafirishwa tena. Sababu makinikia kutosafirishwa tena. Mwaka 2017 serikali yalizuia kwenda nje baada ya kubaini udanganyifu, ukwepaji kodi, lakini hayakuruhusiwa tena Januari 2021. Akasema mahakama ya rufani kumsikiliza mjane wa Mengi. Mahakama ya rufani kumsikiliza mjane wa Mengi. Hapa miaka 22 ya kifo cha Nyerere, askofu niwe muguzi Nyerere angekuwepo angecharaza watu viboko. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi upande wa nyuma, kurasa za michezo na burudani, inasema kwamba Taifa Stars katika vita ya vigogo. Taifa Stars katika vita ya vigogo ni ipi? Ukizama ndani pia unaipata hiyo taarifa kiundani zaidi. Hapa nasema Azam biashara kete ya ushindi nyumbani. Hiyo ni Azam na biashara kete ya ushindi nyumbani. Miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, ungana nasi tunapounganisha dunia kwa kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Okay, naam. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mabadiliko Mkude mkoba mpya Simba Sports Club. Okay, asimama na Verane Gomez achekelea Onyango Morrison wa moto. Okay, tukiona hapo katika habari picha kikosi Simba kikiweza kujifua mazoezini. Katika la ligi namba 1 kesho Jumanne ni PSG vs Angers ambayo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, basi Mama Star Yanga dozi 2 wahamishiwa uwanja wa kitajiri. Okay, naam, napendeza. Huko nako nasema Redondo awawai Waarabu. Huo ni Redondo awawai Waarabu. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, kurasa zake za nyuma kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mwamba katisha, huyo ni Paul Pogba amsha Dude Kane kawa mdogo. Okay, naam, tunamwona striker hapo katika habari picha, huyo ni Paul Pogba. Mwamba katisha Pogba amsha Dude Kane kawa mdogo. Huyo Kane ni striker kutoka kule Uingereza. Okay, twende mezani na kuletea gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba marufuku polisi kwenda lindoni na neti za mbu ni agizo la kigogo wa polisi, asema tabia hiyo inachafua taswira ya jeshi hilo. Ageukia mesuko Ya askari wa kike, ataka wachague kufanya kazi saluni. Marufuku polisi kwenda lindoni na neti za mbu. Okay, taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Pia ageukia misuko ya askari wa kike, ataka wachague kufanya kazi saruni. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. ATCL nayo yaongeza safari za ndege. Okay, hiyo ni shirika la ndege la Tanzania ATCL imeongeza safari za ndani na nje ya Tanzania baada ya kuongeza ndege zake mbili aina ya Altus A 220 na 300. Hiyo ni akizungumza na mwandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, mkuu wa mawasiliano ATCL Joseph Kagwina alisema safari hiyo mpya zitatarajiwa hivi karibuni. Kwa kiundani zaidi hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. ATCL yaongeza safari za ndege. Okay, mwanamke auawa kwa tuhuma wizi wa pikipiki. Huyo ni mwanamke auawa kwa tuhuma ya wizi wa pikipiki. Ni wapi na inakuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Ofisi za Chadema za chomwa moto, taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mkwanja kunogesha ushindi wa Simba Botswana. Okay, huo ni Mkwanja kunogesha ushindi wa Simba huko Botswana. Mume atuhumiwa kifo cha mkewe mwanariadha Kenya. Okay, naam. Tunaona katika habari picha hapo. Okay, mezani na kuleta gazeti la Uhuru, Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa, ikiwa tarehe 14 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2021. Hii ni Nyerere Day. Gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Ndumbaro aanika matumizi ya bilioni 90.2 za IMF. Okay, huyo ni Ndumbaro. Hapa anasema kwamba kongamano la Nyerere, Rais Samia atikisa, Balozi Mongella ataka aendelee kujiunga mkono, achambua historia ya wanawake. Pia Jenista asisitiza amani. Profesa Lumumba amtaja Mwalimu na historia iliyotukuka ya kupambana na ukoloni. Pia mtangazaji wa Afrika Kusini ataka umajumuia wa Afrika kuendeleza historia kwa vizazi. Okay, hiyo ni Rais Samia atikisa katika kongamano la Nyerere. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. CCM itaendeleza kuwa chama bora imara Afrika, ni kauli ya Shaka, asisitiza itaendelea kuenzi mchango wa Mwalimu Nyerere kwa siasa safi na uongozi bora. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili kiundani zaidi. Uhuru tukiwa nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba 1-0 ushindi uliopata Twiga Stars katika fainali ya COSAFA dhidi ya Malawi. Kwa hiyo Rais Samia kuwaita Twiga Stars. Okay. Naam, Simba kukwepa hujuma. Simba kukwepa hujuma. Hujuma zipi? Ukizama ndani katika gazeti lako hili la Uhuru upande wa michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Mpango atoa maelekezo mradi umeme uko Rufiji. Pia aitaka TANESCO kuimarisha usimamizi na kuongeza wataalamu na umeme wa kuendesha mashine za kazi. Pia aitaka kushirikiana na mkandarasi kupitia mpango kazi ili kuongeza vitendea kazi na saa za kazi, ni ili iweze kukamilika kwa wakati uliokusudiwa na kuweza kuzalisha umeme. Kwa Dr. Mpango atoa maelekezo mradi wa umeme uko Rufiji. Okay, hapa anasema serikali kumwaga CT scan hospitali za rufaa mikoa yote, itafanya idadi ya mashine hizo katika hospitali za serikali kufikia 37 kutoka 7 za sasa. Okay, kiundani zaidi taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Serikali kumwaga CT scan hospitali za rufaa mikoa yote. ATCL yaongeza safari mpya za ndani na nje ya nchi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 5. Jamvi la Habari tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Ronaldo aipaisha Ureno kufuzu kombe la dunia. Huyo ni CR7 aipaisha Ureno kufuzu kombe la dunia. Okay, mabosi Simba Sports Club watachungulia Botswana, wakwepa hujuma, watamba kufanya vizuri Oktoba 17. Okay, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. Hapa nasema kwamba Bernard Morrison andaliwa ulinzi Botswana. Huyo ni Bernard Morrison andaliwa ulinzi huko Botswana. Huku nako Lukaku atabiriwa kufunga mabao mengi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku kabisa nzuri kabisa, siku ya tarehe 14 mwezi ni wa 10, ikiwa Tanzania taifa la Tanzania likiweza kuazimisha siku ya mwamba huyo nguli kabisa wa siasa, huyo ni Mwalimu Kambarage Julius Nyerere. Huyo ni mkombozi wa nchi ya Tanzania, rais wa kwanza kabisa kuitoa nchi katika ukoloni na kuweza kuipatia uhuru na kupaisha bendera ya nchi hii ya Tanzania. Kwa leo ndiyo siku ya kuweza kuazimisha siku ya Nyerere. Kwa Tanzania wanasema Nyerere Day. Okay, kwa hiyo kiundani zaidi utaweza kujua usiyoyajua kuhusu Mwalimu Nyerere. Pia wanazuoni mashuhuri waliocheza naye wachambua yaliyojificha kumuhusu. Hizo taarifa pia utaweza kuzipata ikiwemo gazeti lako la Nipashe. Hiyo taarifa za kuipata katika ukurasa wa 2, wa 11, wa 12, wa 13, pia wa 14. Okay, pia katika michezo na burudani, Rais Samia kuteta na Twiga Stars. Tanzania pia ipo imara miaka 22 bila Nyerere. Kwa hiyo wasomi na wanasiasa wasisitiza aliyosimamia pia Rais Samia kuzima mwenge Chato siku hii ya leo. Basi nakutakia siku njema na iliyotulia. Basi asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.